Sisi leo Jukwaa la Katiba tumeandaa mjadala, tumeandaa mafunzo ambayo of course kutakuwa na mjadala kwa yale ambayo yatajitokeza katika mjadala huo, lakini lengo ni kwamba tunahitaji kutoa mafunzo kwa asasi za kiraia. Tumefanya utafiti nchi hii na kugundua kwamba swala la civic space kwa kiasi kikubwa sana limeathiriwa na halijaishia kwa mtu mmoja mmoja, limeenda mbali zaidi hadi kwenye asasi za kiraia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa sababu asasi za kiraia ndio asasi ambazo zinapigania watu, ndio ambazo zinasemea watu. Kuna asasi za kina mama, watoto na wengine. Kwa hiyo tunadhani kwamba ili kuwasaidia watu na mtu mmoja mmoja, lazima tuzijengee uwezo asasi hizi, hasa katika kuwa na uwezo wa kulinda haki zao za kikatiba. Kama mnavyofahamu, Jukwaa la Katiba mbali na malengo yake hasa ya kupigania kuwepo kwa katiba mpya, lakini tuna malengo mengine ikiwa ni pamoja na kulinda katiba iliyopo. Tunalinda katiba iliyopo, tunahakikisha kwamba yale yaliyopo katika katiba yanalindwa na yanaheshimiwa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa zaidi tumeona kwamba asasi za kiraia zimerudi nyuma. Kwa hiyo kama zinarudi nyuma, manake ni kwamba hata mtu mmoja mmoja lazima ataathirika kwa asasi kurudi nyuma. Kwa hiyo leo tuna mafunzo hapa ambayo lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kusaidia kujenga uwezo wa kuelewa haki zao za kikatiba, kwa sababu huwezi kulinda haki za katiba kama huzielewi. Kwa hiyo ni jukumu la Jukwaa la Katiba kuhakikisha kwamba asasi za kiraia zinaelewa haki zake, na ndipo zitakapokuwa katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba zinalinda haki hizo. Kwa kweli asasi za kiraia zitimize wajibu wake, na kutimiza wajibu wake ni pamoja na kuhakikisha kwamba yale ambayo yapo katika katiba zao yanafanyika bila kujalisha ni vikwazo gani ambavyo wanakutana navyo. Lakini Jukwaa la Katiba tunayo plani yetu, strategic plan ya mwaka 2019 mpaka 25 ambayo tulizindua mwaka jana, na kwa kweli tumeanza kuitekeleza. Na moja kati ya mambo ambayo kwa kweli mwaka huu tutayapigania zaidi, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunarudisha mjadala wa kudai katiba mpya, kwa sababu tunaona kwamba kuna mapungufu, kuna ombwe kubwa sana la kikatiba ambalo linaendelea, na hata katiba tulionayo tunaona kwamba haiheshimiwi, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya udhaifu wa katiba tulionayo ambayo imetoa mamlaka makubwa kwa wale ambao wana madaraka. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo Jukwaa la Katiba inafanya ni kuhakikisha kwamba tunahuisha mjadala wa katiba uweze kuendelea. Na mwezi huu tunayo maandalizi na tutaleta mtu kutoka nje ya nchi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya katiba, na baadaye tutaweza kuelezea ni nani, lakini tunalenga kuwa na mjadala na tutaleta watu wote ambao miaka yote wamekuwa wakipigania katiba ili tuweze kuwa na nguvu ya pamoja na tuweze kusukuma ajenda hiyo. Lakini kama hiyo haitoshi, kama tunafahamu uchaguzi ambazo unaendelea na actually kuminywa kwa uhuru wa katiba ambapo ni sehemu ya katiba. Mwaka huu pia tuna katika strategic plan yetu tumejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupaza sauti ya pamoja kuhakikisha kwamba hakuna ambacho kinavunjwa hasa kwenye eneo la katiba. Kuna asasi za kiraia jumla ya 40 ambapo 10 zinatoka nje ya mkoa. Kuna watu kama mnavyofahamu kwamba tulifanya, kama nilivyozungumza kwamba tulizunguka nchi hii kwa ajili ya kufanya kitu kinaitwa mapping na identification, kubaini ombwe ambalo tunatakiwa tufanyie kazi. Kwa hiyo moja kati ya asasi ambazo tulizibaini kwamba tunahitaji kufanya nazo kazi, hasa kuhakikisha kwamba tunashirikiana kupaza sauti ya pamoja, kwa mikoani ziko 10, lakini kwa Dar es Salaam ni 30. Kwa hiyo jumla tunazo asasi humu ndani 10 ambazo zina wawakilishi mbalimbali.